Mnyama mwenye mbio zaidi ni nani?
Duma.
Hem, niambie, huu rais si unamjua rais wa Tanzania?
Yes, ofisi yake iko Dodoma.
Kwa hiyo akiwa hapa Dar es Salaam pia ofisi yake inakuwa wapi?
Pale hapo anapatikana hapo Kariakoo hapo.
Wapi? Yes bwana, hii ndio ile time mlikuwa mnaisubiria Q&A, maswali na majibu, au sio? Kwenda kupima mbongo za majirani zangu kutoka Makoka Sekondari. Bwana, mimi nina mzigo kama unavyoona huu hapa. Huu hapa mzigo ni wa zawadi, au sio? Kwanza kabla hatujaingia kwenye Q&A yenyewe, nataka niwaite wale vibopa, tunawaita vibopa wale ambao wamefanya vizuri katika mtihani wao wa kidato cha 4 Primoko pamoja na form 2 pia vile vile kidato cha pili Primoko. Bwana, njoeni, nyie ndio vichwa hapa, njooni, njooni hapa. Hawa ndio ambao wamefanya vizuri katika mitihani yao kama unavyoweza kuwaona hawa hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara Po.
Sara Po. Kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha 4. Wewe ulifanya vizuri katika Primoko ya kidato gani?
Cha nne.
Cha 4. Shika nafasi ya ngapi?
Ya kwanza.
Acha bwana.
Sure. Sure.
Ilikuwaje kwanza upata taarifa?
Nili surprise lakini nilifurahi sana kwa sababu nili work hard.
Uliwork hard. Vibrate kidogo namna hii, sisimka. Amesisimka namna hiyo. Haya, na wewe unaitwa nani?
Naitwa John Frank Kazimoto.
John, wewe ulifanya vizuri katika mtihani wa kidato cha ngapi?
Kidato cha pili.
Cha pili. Shika nafasi ya ngapi?
Shika nafasi ya kwanza.
Ya kwanza. Ulijisikiaje?
Najisikia safi sana, nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Acha bwana. Bwana, msisimka kidogo namna hii. Sasa mimi nawapa zawadi yao, au sio bwana? Wewe nakupa zawadi ya begi ili hapa. Hebu waonyeshe pale majirani, waonyeshe majirani pale. Ai, waonyeshe majirani zawadi kutoka Fanta. Sisimka nayo kidogo namna hii. Ehe. Na wewe nakupa zawadi ya begi hili hapa kutoka Fanta pia vile vile. Wameshine. Haya, safi kabisa. Umeona walivyoshine hivyo? Haya. Hawa hapa ndo wale ambao wamefanya vizuri katika mitihani yao. Na wewe fanya vizuri katika shule yako, nije na wewe niweze kukupa zawadi kutoka Fanta kama hivi. Fanta wanakwambia sisimua maisha kila wakati, na sisi ndivyo ambavyo tunasisimua maisha namna hii. Haya, mimi nawaruhusu muendelee sasa, au sio? Hongereni sana. Sasa tunaingia katika Q&A kwenda kupima mbongo za majirani. Haya, wewe unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Abubakar, nasoma kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza. Nitajie historical place ambazo zinapatikana Arusha, mbili tu.
Arusha.
Historical place ambazo zinapatikana Arusha. Yaani sehemu za kihistoria ambazo zinapatikana Arusha wewe unazozijua ni zipi?
Kuna Esimira, Olduvai Gorge.
Isimila sasa haiko Arusha, ila kwa Olduvai Gorge umepata moja. Sisimka kidogo namna hii. Nikupe zawadi? Haya, nakupa zawadi ya Fanta namna hii. Fungua. Fungua. Haya, ionyeshe pale. Afu sisimka kidogo namna hii. Safi kabisa. Haya, tunaendelea na Q&A ndani ya Makoka Sekondari. Yes, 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 yes. Haya, njoo kwa hapa, njoo kwa hapa, njoo kwa hapa, njoo kwa hapa, njoo kwa hapa hivi. Njoo kwa hapa. Unaitwa nani?
Anita Sela Tarasius.
Unasoma kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Nchi ambazo zimetawaliwa na Wafaransa zinaitwaje?
Sio sijui.
Umesahau? Kama kuna kidato cha tatu aje hapa. Haya, angalia pale. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwandambo Agrey.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Safi kabisa. Nchi ambazo zilitawaliwa na Wafaransa zinaitwaje?
Franco.
Yani bado kidogo upatie. Twende.
Franco. Nimesahau kidogo mbele huko.
Yani bado kidogo tu alikuwa anataka apate. Mimi nikukumbushe, au sio?
Yeah.
Zinaitwa Francophone countries.
Yeah, Francophone countries.
Mwambie huyu hapa huyu. Zinaitwa
Francophone countries.
Mzima kabisa.
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa John John.
John John.
Yes.
John John, wewe unasoma kidato cha ngapi John John?
Kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza?
Yes.
Ah, okay. Uko tayari kusisimka?
Niko tayari.
Sisimka nione kama uko tayari. Safi kabisa, safi kabisa. Haya. Niambie, huu rais si unamjua rais wa Tanzania?
Yes.
Anaitwa nani?
Anaitwa Samia Suluhu Hassan.
Samia Suluhu Hassan. Niambie hivi ofisi yake iko wapi?
Ofisi yake iko Dodoma.
Iko Dodoma.
Yes.
Dodoma sehemu gani?
Dodoma Ikulu pale anapatikana.
Pale Ikulu.
Yes.
Huyu jamaa lakini katisha, sababu ofisi yake iko Ikulu, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo akiwa hapa Dar es Salaam pia ofisi yake inakuwa wapi?
Pale hapo anapatikana hapo Kariakoo hapo.
Wapi? Kariakoo.
Yes.
Kwenye jengo gani?
Pale
Jengo gani?
limetoka kidogo tu hapo.
Limekutoka kidogo.
Yes.
Haya, sawa. Amesema akiwa Dodoma anapatikana Ikulu, si ndio? Na hata akiwa Dar es Salaam huwa anapatikana Ikulu, au sio?
Yes.
Ofisi yake iko pale Magogoni pale Ikulu, au sio?
Ndio.
Nani sisimka kidogo namna. Basi poa, mimi nakupa zawadi ya Fanta, au sio? Onyesha pale, onyesha. Usifungue, wewe onyesha tu pale. Afu sisimka nayo namna hiyo. Sogeni, njoo wewe hapa. Njoo wewe hapa. Sogea karibu. Sogeni huko, huko mbele sogeni. Wenzenu wanao wapate kuona. Sogeni huko wenzenu wapate kuona. Uko tayari wewe kusisimka?
Niko tayari kusisimka.
Msisimka nikuone kama uko tayari. Vizuri kabisa. Sasa wewe uniambie, mwaka mmoja una siku ngapi?
Mwaka mmoja na siku 361.
61.
Yeah.
300?
61.
Hapana. Hapana. Tulieni, tulieni. Haya, tulieni. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, wewe uko tayari kusisimka?
Ndio.
Haya, huyu hapa, ili swali atakayepata nampa t-shirt. Haya, tulieni. Haya, naomba mniandalie t-shirt huko. Haya. Ngoja, ngoja. Huyu hapa nimeshamuuliza. Tulieni basi. Tulieni. Tulieni basi. Haya. Tulieni basi. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Brian Vosta.
Brian, kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Msisimka kidogo nione. Yes, safi kabisa. Haya. Niambie, mwaka mmoja una siku ngapi?
Una siku 365 na nusu.
365
Na nusu. Ni 65 na nusu.
na nusu? Na nusu, hiyo nusu imetoka wapi?
Na robo. Na robo.
Tulieni basi, tulieni. Huyu jamaa amepatia, au sio? 365 au 365 na robo. Safi kabisa. Huyu nampa t-shirt huyu, zawadi ya t-shirt kutoka Fanta, au sio? Nipe na soda yake kabisa yeye. Nipe na soda yake kabisa. Mshika hiyo hapo, shika na soda yako ionyeshe pale pale. Ionyeshe pale. Alafu sisimka sasa. Sisimka sasa. Safi kabisa. Wewe unaitwa nani?
Alphonse Charles.
Kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Haya, mnyama mwenye mbio zaidi ni nani?
Duma.
Duma. Una hakika?
Ndio.
Kweli?
Kweli.
Msisimka hapo kidogo nikuone. Haya, nipeni zawadi, nipeni zawadi yake. Shika za. Msisimka tena. Yes bwana, mimi namaliza Q&A namna hiyo, lakini acha nimalize kwa kutoa zawadi kama hivi. Mimi nataka hawa waniambie slogan ya Fanta sasa hivi ni ipi?
Ladha kamili.
Ladha kamili. Hapana, hapana. Haya, acha niwaambie, au sio? Slogan yetu ya sasa hivi, wewe unaweza kujaribu?
Onja msisimko.
Mjaribu. Onja msisimko. Hapana, hapana. Haya. Slogan yetu ya sasa hivi ya Fanta, au sio? Tunasema sisimua maisha kila wakati. Au sio bwana? Hiyo ndo slogan yetu sasa hivi, tunasema sisimua maisha kila wakati. Kwa hiyo nikija shuleni kwako afu nikakuuliza slogan yetu ya sasa hivi ya Fanta ni ipi? Sisi kama wanafunzi tuna vibe na slogan gani? Slogan gani, au sio? Sisi tuna vibe na slogan ya kusisimua maisha kila wakati, au sio? Basi mimi acha nitoe zawadi yangu, zawadi hizi hapa. Haya, haya, na wewe hapa. Haya, nataka mzinyoshe pale, zionyesheni pale soda zenu. Alafu sasa si tunasema tunasisimua maisha kila wakati.
Sisimua maisha kila wakati.
Slogan yetu ni ipi?
Sisimua maisha kila wakati.
Slogan yetu ni ipi? Sisimua maisha kila wakati. Tunazinyosha pale, nyosha pale, alafu tunasisimka namna hii. Bye.
Kwa majina naitwa Patricia Robert, nasoma secondary, Makoka Secondary School, Taimba nyimbo ya Joel Lwaga Wadumu Milele na Sisimka na Fanta.
Msimamizi wa mipaka ya bahari,
Utunzaye ghala ya mvua, wamua vita ya jua na mwezi, pepo za mawimbi ya kujua, utunzaye mahali pasiri, patakatifu palipoinuka, awautangaza mwisho mwanzoni, hakuna usilolijua. Nani wa kulinganishwa nawe Jehova mwenye nguvu?
Nawe Jehova mwenye nguvu, ufalme wako ni wa zamani zote, vizazi vyote.
Miaka kwako siyo umri,
Vizazi kwako si ukomo, miaka kwako si umri, vizazi kwako si ukomo, wadumu milele,
wadumu milele, Bwana wadumu milele.
Bwana wadumu milele, wadumu milele. Wewe
Nafanya watu wanaonekana matomboy, nikini niko mbali na bado sijatoboa. Maisha yale yale tena tena kwenye ndoa, nachopata mshukuru Mungu. Wengine wanakaa naonekana nanifuata.
Yote mema, yote mema, hata magumu utafurahi. Yote mema, yote mema, hata magumu utafurahi. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, XX love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, XX love.
Ha, tunaendelea. Hii hapa ni Makoka Sekondari na hii hapa ni Tokelezea. Tuna game ya pili hapa. Hawa hapa watabeba tu soda zao kichwani, alafu watatembea nazo mpaka pointi hii hapa hii. Ehe. Alafu mshindi wa kwanza atapata zawadi ya t-shirt pamoja na stationery hii hapa, au sio? Ehe. Alafu hao wengine hawa, mshindi wa pili pamoja na watatu tawapatia zawadi hizi hapa na wanne, au sio bwana? Ehe. Haya, mko tayari? Mko tayari? Haya, sogeni nyuma kidogo. Hatua moja hapo inatosha. Haya, mko tayari?
Ndio.
Vibe kidogo nione kama uko tayari. Ehe, sisimka kidogo nione kama uko tayari. Sisimka kidogo nione, ehe, sisimka nione kama uko tayari. Haya, sawa. Haya. Haya, mko tayari? 1, 2, 3. Ukiangusha soda unarudi nyuma kuanza. Haya, tuanze. Haya, mshindi wa kwanza ni nani? Unaitwa nani bwana?
Juma Shabani.
Juma Shabani. Kidato cha ngapi unasoma?
Ndio. Cha tatu.
Cha tatu. Unajisikiaje?
Ajisikia furaha.
Umesisimka?
Yeah.
Msisimka nikuone basi. Haya. Nakupa t-shirt hapa. Alafu huyu hapa nataka nimpe Rubik Cube hii hapa ili awe anatumia kuchezea, au sio? Hemu aonyeshe basi pale. Rubik Cube hii hapa pamoja na Fanta yake, au sio bwana? Mshindi wa pili wewe unaitwa nani?
Michael John.
Michael. Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Cha tatu. Haya, wewe nakupa zawadi hapa. Hemu waonyeshe basi pale. Safi kabisa. Wewe unaitwa nani?
Furaha Hamisi.
Furaha, unasoma kidato cha ngapi?
Cha kwanza.
Cha kwanza. Haya, huyu hapa nilikuwa nimempa stationery, huyu hapa nampa rula pamoja na nini? Na wewe nakupa watatu si ndio wewe? Mimi nakupa uchague sasa kati ya Rubik Cube au rula, unachagua ipi hapa? Ah, huyu kachagua Rubik Cube, au sio bwana? Haya, safi. Na wewe ndio wanne ulebaki, au sio? Unaitwa nani?
Cecilia Julius.
Msisimka kidogo.
Haya, mimi nakupa zawadi hii hapa. Waonyeshe basi pale nyumbani. Ehe, unajisikiaje kwa kushika nafasi ya 4 lakini? Nakwambia haya bwana. Hii hapa ilikuwa ni Tokelezea na mimi ndio ninamaliza show namna hii. Tumeenjoy sana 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 ndani ya Makoka Sekondari. Shukrani kwako wewe ambaye ulikuwa unatucheki kupitia katika mitandao yetu ile pale ya kijamii, kupitia Instagram ni @EastAfricaTV, Facebook ni hivyo hivyo pia EastAfricaTV, Twitter pia ni hivyo hivyo EastAfricaTV. Mimi naitwa Kevo, unaweza kunipata kwenye page yangu ya Instagram @kevoo kevoo. Picha zote ambazo umeziona, kila matukio yote ambayo umeyaona utaziona kule picha katika Instagram page yangu ya Kevoo Kevo. So, I'll see you next week. Mimi pamoja na majirani zangu hapa. Simke au sio? Nyosha soda yako namna hii, afu unasisimka namna hii. Yes, bye bye. See you next week.